Ikiwa utamhusudu mwenzio kwa husda mahmud ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Kwa maana hakuna husda ambayo kisheria itafaa isipokuwa husda mbili. Ya kwanza, rajulun allamahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah amemfundisha Qur'an, wa huwa yatluhu anaa al-layli wa anaa an-nahar, akawa anaisoma Qur'ani usiku na mchana. Fasami'a jarun lah, akamsikia jirani yake akisoma Qur'ani hii, faqala, akasema, laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu ma ya'mal, lau mimi ningelipewa mfano alivyopewa fulani usomaji wa Qur'an, nikasoma mfano wake. Husda hii yafaa katika sheria. Wa rajulun ataahu Allahu mala fayuhlikuhu fil haqq, na mtu ambaye amepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mali ile anaitoa kwa haki. Faqala rajul, akasema mtu mmoja, laitani utitu mithla ma utiya fulani fa'amiltu ma ya'mal, lau ningelipewa mfano aliyopewa fulani nikafanya mfano anayofanya yeye. Ama alhusda ambayo yatamanni almar zawala ni'mati akhi, husda ambayo anatamani mtu mmoja imuondokee neema mwenziwe, fahadha madhmum, husda hii haifai katika sheria. La tahasadu, msihusudiane baina yenu kwa neema ambayo Allah amekupeni.